Alex Code Boy Mjeshi, natokea pande za Igunga Unyamwezini Empire. Mimi ni shabiki wa Yanga kindakindaki.
Wewe una jezi wewe.
Cha kwanza watoto wameutaka. Watoto wameutaka, watoto wameutaka.
Wewe hauna jezi. Jezi 2000 tu umeshindwa kununua.
Na kawaida yetu wana Yanga kipindi cha pili watu tunalazaga mtu chali. Kwa hiyo tunaenda kufanya sabu za maana. Tunaenda kufanya sabu za maana kabisa pale akiingia Chama, tunaenda kuwashenyenta muda sio mrefu. Unaona? Wanachohisi wao tumefeli, lakini sisi tuna mbinu za kivita. Umeona? Wanachohisi wao sisi tumefeli, lakini tuna mbinu za kivita. Tunaenda kufanya pale sabu za muhimu sana, tunaenda kutupa matokeo. Tunaenda kufanya sabu za muhimu. Tuna Chama pale, tuna Rashford Bene Mzize. Tunapenda kuambia kwamba mnaenda kukalia muda sio mrefu. Inatosha kwa hivyo.
Kuna goli mbili wana Yanga wanapigwa leo.
Kwa majina anaitwa Filipo Kea, mkazi wa Igunga, nimetokea Igunga, mshabiki wa Simba kindakindaki.
Wewe.
Kwa leo bwana, kitu bwana nataka nikizungumzie kwamba leo kinachowabeba ni refari Kayoko.
Ndio.
Kayoko Kibu kacheza faulo karibu mara 4, angalau hata moja ingekuwa penalty, lakini refa Kayoko anawabeba. Na tunaomba wampe pesa kabisa Kayoko. Kayoko ampe pesa kabisa, tunasema ampe pesa moja kwa moja, amuingizie kwenye akaunti. Maana kwa mpira wa leo, mpira wa kisasa Simba anacheza, sio mpira wa zamani wa miaka 5 iliyopita. Sawa sawa. Sasa bwana, sasa kitu ninachotaka kumalizia, mimi nasema hivi, kama mpira leo Yanga wamefeli.
Sana.
Kama mpira leo wamefeli.
Pale kuna mtu tumemficha, hajaonekana kabisa kipindi cha kwanza, Khalid Aucho. Kipindi cha kwanza dakika 40 zote hajaonekana kabisa. Kuna mtoto anaitwa Kagoma pale amemficha kabisa. Au mnasemaje wala Simba?
Niko hapa mama yake na Fernandez, mimi ndo dada yake. Nasema hivi, Yanga wataijua waijui Simba leo. Simba waliokuwa wanaitegemea ile ya zamani sio ya leo. Simba ya leo tunacheza kama